Chama chetu
Woka, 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 chama chetu.
Chama cha wamama
woka, woka, chama chetu.
Chama cha mabinti
woka, woka.
Mtu mmoja leo amenipigia simu. Anasema nimekusikiliza sana jana kwenye redio. Yaani nimebarikiwa sana. Sasa nataka kujua mnatoa mkopo wa shilingi ngapi? Nikamuuliza swali, unataka mkopo? Ndio. Wa shilingi ngapi? Nataka kiasi chochote. Nikamwambia ustahili kukopeshwa hata 200. Unataka kiasi chochote? Sijui kama unanielewa? Unataka kiasi chochote kweli? Nikamwambia hizo hela ni za bure au za mkopo utakaotakiwa kurejesha? Nikamwambia hatutoi mkopo. Tupo kwenye somo la kuwafundisha watu nidhamu ya fedha. Na ili upate mkopo lazima uwe na sifa ya kukopesheka. Na kwa maelezo yako hauna sifa ya kukopesheka, kwa sababu unawaza kupata fedha ambazo hauna mipango nayo. Nikamwambia mimi nakusii, fanya utaratibu utakao kuwezesha wewe kuanza kuwekeza fedha. Sasa hii inanipa hamasa kwamba tukitaka tuendelee, sio tu unajiunga kwenye kikundi, jiunge kwenye kikundi ambacho mtaongea lugha hii. Na lazima niwaambieni, watu wengi hawajaelewa. Kikundi mwaka wa kwanza wote mnakuwa wageni. Mwaka wa pili wote mnakuwa walimu. Mwaka wa tatu kuna wengine wajuaji wanataka kuwakandamiza wengine. Mwaka wa nne kuna wengine wanafurahi, wengine wanateseka. Yaani anateseka kiasi mpaka unauliza wewe upo hapa vipi? I say, yaani ukiona anachotufanyia si mwenyekiti wetu, Mungu ndio anajua. Unang'ang'ania nyumbani kwako hapo. Ondoka. Unafanya nini? Kwa nini ung'ang'anie? Na ndio maana muda mwingine tunasema fanyeni, lakini inapofika sehemu mtumieni afisa maendeleo ya jamii awe ndio msuluhishi wenu wa jambo lolote. Yaani kuweni wababe kusema sikilizeni, sisi tutabaki wana kikundi, likitokea la kutokea tutamuomba afisa maendeleo kuja kuwa msuluhishi, au tutamuomba fulani bin fulani aje kuwa nini. Kwa sababu nisiwadanganyeni, ikifika miaka mitatu wote level yenu ya uelewa inakuwa hii. Kwa hiyo mwingine anajitahidi kujiongeza. Sasa ili awapiku wengine lazima awe mbabe. Ndicho kinachotokea. Vikundi wanaweka fedha, ikifika mwisho wa mwaka unashangaa kila mtu anawaambia jamani, tumeshafunga hesabu, kila mtu leo atagawiwa bahasha yake. Bahasha? Tunachotakiwa kwanza taarifa ya fedha. Tulipata shilingi ngapi? Tumegawana shilingi ngapi? Madeni zipo shilingi ngapi? Baada ya hapo sasa ndio kila mtu atapata nini? Wewe unaniambia mimi unanipa bahasha hiyo ripoti ya fedha. Unajua wewe siku zote una matatizo, unahojioji sana. Kama hutaki toka. Ukiambiwa hivyo unabaki kimya. Sikiliza. Ukishaambiwa hivyo naambia wala msipate shida. Sio watu wote tutafika miaka 70 ndio tufe. Wengine watakufa miaka 50, wengine 40, wengine 20. Nipeni changu, nitatafuta wengine, nitaanza maisha. Sasa wewe umekomaa tu, yani wanakusuta. Upo tu. Naye inataka moyo. Kwa hiyo utasemaje? Nisikudanganye. Kwa awamu iliyopo madarakani, bahati nzuri naongea live. Kwa awamu iliyopo madarakani, mwanamke usipotaka kuipata fursa kipindi hiki, rais ni mwanamke, hamtapata tena. Yaani kipindi hiki.
Ukikaa peke yako wewe jikae tu, ji-isolate. Tupo pamoja? Rais ni nani? Mkashindwa kuitumia fursa hii, wanaume tukarudi kwenye mambo yetu, mtatulia sana. Na nisiwadanganyeni, wakati mwingine mnaweza mkamsababisha rais apate kazi ngumu ya kufikiri ataweza kumhudumia mtu mmoja mmoja. Sauni haiwezekani. Sijui kama mmenielewa. Leo tukasema tuna vikundi vimeshazaliwa hapa 20 vya wanawake na vijana vimeshajitokeza hapa kanisani. Tukafanya maandiko, yameshindwa kupewa mkopo hata kikundi hiki kimoja. Sasa tunamfuata tu mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ulikuja mwenyewe, ulituhamasisha, lakini tumepeleka maombi, hakuna kikundi hata hiki. Hivi mnaposimamaga kukaa majukwani kusema mnatoaga mikopo kwa wanawake, hivi wanawake gani mliwapa kama sisi vikundi vyetu 20 hata kimoja kijapata? Unajua hakuna sehemu rahisi kama sasa hivi, ni zama za uwazi na nini? Tusidanganyane. Au kwa sababu na kanisa nalo litaogopa kusema ukweli. Kumbukeni, kanisa lisiposema ukweli, viongozi wanawajibika. Na hakuna sehemu ambayo sisi waumini tunakuwa na amani kama wapi? Kanisani. Kwa sababu tunaamini kila mtu, hakimu atakuja kufanyaje? Mwanasheria atakuja kufanyaje? Rais wa Jamhuri ya Muungano ataenda wapi? Hapa unapigwa mistari tu ya kibibilia, maisha yanasonga. Hakuna kipindi, na ndio niwaambieni, ni kipindi ambacho mkiwa watano mnaoaminiana, tengenezeni kikundi. Hautaletewa fedha peke yako mkononi, haipo. Mimi najua kwa wanaume ni shughuli, shughuli ni pevu, kwa sababu hatuna sifa ya kukopesheka. Hata tukienda kwenye mabenki tunajijua wenyewe mambo yetu. Yaani mkiwa wanawake, wanaume, hata ukiwa peke yako ataambiwa kwanza, hebu waruhusu kwanza akina mama waingie. Mama wanataka, kwa sababu akina mama wanaheshimu na nidhamu ya fedha kuliko nani? Kuliko sisi wanaume. Jipigieni makofi, sio wanawake wote. Jipigieni makofi, sio wanawake wote. Tupo pamoja? Sio wanawake wote. Na ndio maana mwingine hata akiachiwa 30,000 haitoshi. Na hata kikombe kipya akiingizi ndani ya nyumba. Sio kama apate, anapata, nidhamu yake ya fedha ni zero. Tuwekeze fedha. Na wala nisiwadanganyeni. Ni kipindi pekee ambacho akina mama mtakuwa na majukumu makubwa ya kifamilia kuliko kipindi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi pekee mtakuwa na majukumu ya kifamilia kuliko kipindi chochote. Wanaume hawana plan B. Wanaume wana plani A peke yake. Plani A ikipotea mwelekeo, mara nyingi waga na watania, ukimwona mwanamme anachelewaga kurudi, siku hiyo kawai. Jamani wanaume, sitoi siri zetu zile, lakini naongea tu, tunabadilishana mawazo, muda mwingine wakajua amerudi alafu mnyonge. Bwana vipi? Mambo vipi? Fresh. Vipi? Leo sijisikii vizuri. Ukimchungulia hana dalili ya homa. Hana dalili ya nini? Ujue mambo yameshafanyaje? Yameshavurugika. Plani A yeye ikishavurugika, kichwa kimevurugika, maini, mabandama yote yameshavurugwa huko ndani. Sasa yule mama mwenye hekima ambaye ameelezwa jana atachungulia, atasema huyu nikiendelea kumuongelesha inawezekana. Anaweza kumwambia tu, vipi, utakula nini leo? Mzee usijali, hapa kila kitu kinafanyaje? Kila kitu kitakaa sawa. Kuna vile unajua bahati nzuri, unajua ile tuliyosema, unajua ukitusifia muda mwingine inaleta, unajua bahati nzuri wachage 10,000 10,000.
Ukipata unachanga 15,000, 20, mimi situmiagi zote. Chakula tunacho tutakachokula wiki hii yote. Lakini nafikiri wiki ikipita kutakuwa na shughuli. Kwa hiyo nafikiri kwa wiki hii hebu jipe nafasi, lakini fikiria wiki ijayo jinsi tutakavyofanyaje, tutakavyoishi. Lakini wiki hii dagaa tutakula, maharage tutakula. Swala la nyama itabidi tulisahau. Swala la nyama itabidi tulisahau kidogo. Lakini kuanzia wiki ijayo nafikiri fikiria. Hiyo kwa wale wenye hekima waliofundishwa jana. Kwa sababu na mimi nimepokea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimefanyaje? Na nitajitahidi sana nikiwa Dar es Salaam nitahudhuria sana semina. Angalau unajua tunatakiwa wachungaji wengine wao wanazaliwa. Wengine wakizeeka, wengine wazaliwe. Sasa watazaliwa kutoka wapi? Humo humo kwenye majukwaa kama haya ndio tunatakiwa tuzaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo umepata. Lakini niwaambieni wanaume, biashara zikiyumba kwa kweli akili yote inavurugika. Na kwa mwenendo wa sasa hivi asilimia kubwa ya watu biashara zao haziendi sawa. Na kama haziendi sawa, ukimwambia I say sasa kuhusu ada ya mtoto, akwambia sijui, tuendelee kuangalia namna gani mambo yataenda. Sijui umeelewa? Sijui, tuendelee kuangalia namna gani mambo yatafanyaje. Ndio kashamaliza, hana nyongeza. Kashafanyaje? Sasa wewe utakubali mtoto asiende shule? Ndio mzigo tunaposema unabaki kwa mama. Hakuna hela ya matumizi, nitachelewa kufika nyumbani, nitawakuta watoto wamelala. Sio kama nimefanya makusudi, lakini hela mimi, utawaacha watoto wasile? Hello, utawaacha wasile? Ndio tunaposema mzigo wa mama. Na ndio maana muda mwingine huwa anasema tukitaka kufaidi, sijui wote, mimi nasema kama upo kwenye familia ya watu wawili, ni vizuri kuangalia nani sharp wa kuileta fedha ndani. Inawezekana mwanamume ni sharp kuileta fedha wapi? Ndani, au inawezekana mwanamke ni sharp kuileta wapi fedha wapi? Lakini tunaifanyaje hii fedha ikiisha isionekane imeisha, ikiisha ituwezeshe sisi kupata fedha nyingi zaidi. Ndio ile faida tuliyokuwa tunasema.